Salma Bashiri Nkya. Pimbi pimbi.
Habari, kwa majina naitwa Salma Bashiri Nkya, naishi Kawe na umri wa miaka 25. Mimi ni sekretari. Muda wangu wa ziada napenda kuogelea, kusikiliza mziki na kula pia. Inapokuja kwenye masuala ya mahusiano, napenda mwanaume wangu kwanza masuala ya ndani awe na hofu ya Mungu na mwenye kunijali mimi. Ukija kwenye swala la nje awe mwenye muonekano mrefu na mwenye mapenzi ya dhati kwangu.
Na mahandsome wetu wa leo sio wowote wale, bali ni hawa mashehe.
Kwa majina naitwa Hussein Dharikia Msangi. Nina umri wa miaka 35. Ninaishi Mabibo Loyola. Kiacha mbali na hapo, mimi ni mwajiriwa, pia ni mjasiriamali. Huwa napenda sana mziki.
Familia ambayo imechaguliwa siku ya leo na mtoto wao atapata bahati ya kwenda date na mrembo wa siku ni familia ya kwake Hussein. Nipe biti, nipe biti.
Safi, ni aje?
Barabara kabisa.
Mzima za kwako. Nimefurahi kukuona. Huyu kakangu. Champagne yako basi kidogo. Ishara kama ya kukutana.
Niambie majina yako. Unaweza kutoa alinidanganya ndugu zako.
Okay, mimi kwa majina naitwa Hussein Dharikia Msangi. Na miaka 35. Ndio.
Ushaoa?
Hapana, sijabahatika kuoa.
Kwa nini? Mbona niliambiwa una mtoto na una mke?
Ni kweli mtoto ninaye, lakini sijabahatika kuoa. Japo napenda sana kuoa sababu umri nao unafanya nini? Unaenda, licha ya kwenda lazima tutimize.
Uliwakia kupata hela ya kula?
Sio tu hela ya kula, hata ya kujenga na kufanya maisha mengine.
Ama hivyo sawa.
Uliniuliza hapo awali kwamba nini kilinifanyisha kunivutia kwako. Nikakwambia kuna vitu vingi. Nikakutajia kama kimoja. Cha pili kinakitaja kama surprise kwako. Jina lako Salma
Salma amefanyaje tena?
ni jina la bibi yangu mimi, mzaa marehemu mama yangu. So wewe ni mke. Nimeridhika na hospitality yako. Nami nikutoe out kama utojali, ili tuendelee kujuana zaidi, tutengeneze chemistry, tuwe tuna bondi kama wanafamilia.
Okay, nakuelewa.
Nafurahi kusikia hivyo. Bado kama niko nahitaji time zaidi, lakini so far kama kuna shida kidogo. Kwa hiyo sidhani if you can make it. Sijioni huko. Hicho ndio ninachoweza kukisema kwa kweli yangu kabisa kutoka moyoni.
Mimi na yeye tumekubali kuanzisha mahusiano na mahusiano yenye msimamo mkali sana, na yeye pia ameniahidi hicho kitu hawezi kukifanya mpaka atakaponioa yeye.